Haleluya, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu kizuri hiki cha neno la Mungu, cha neno la dini, ambacho tuko hapa kumtangaza Yesu, tuko hapa kumtangaza Kristo, na tuko naye mtumishi wa Mungu Apostle Samuel James ambaye atakuwepo hapa muda mchache kutoka sasa. Atakuja hapa kutuhudumia kwa neno la Mungu, kwa maombi na maombezi na mahubiri mbalimbali. Mpako mafuta huyu wa Bwana ambaye ni mbeba maono amepewa maono na Mungu kuanzisha kipindi hiki kizuri ambacho kipo kwa ajili ya kukuhudumia wewe mpenzi mtazamaji, wewe mfuatiliaji wetu. Ni kipindi kizuri sana ambacho tuko hapa kumhubiri Yesu, tuko hapa kuitangaza Injili ya Yesu. Kunayo maombi, kuna maombezi, kuna ushauri na masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya dini na masuala ya Injili. Kama alivyokuambia, tuko naye mtumishi wa Mungu mpako mafuta huyu wa Bwana Apostle Samuel James atakuja hapa studio kutuhudumia kwa ujumbe mzuri ambao ameuandaa. Huu ni mwezi wa 12 na ni mwezi wa shukrani. Basi atakwenda kutuambia kuhusiana na habari za shukrani. Shukrani imebeba nini? Nini maana ya shukrani? Tufanye nini ili kumrudishia Mungu shukrani kwa kutulinda kuanzia Januari mpaka sasa? Wako wengi wamepatwa na mabaya mengi, yako mengi yametokea, lakini ashukuriwe Mungu hayajawa katika malango yako. Ashukuriwe Mungu, wewe haujawa miongoni mwa hao waliopatwa na hayo mabaya. Basi tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumrudishia utukufu. Nipende kukusihi tu usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Pia maoni yako ni muhimu sana, usiache kutuandikia hapo chini katika sehemu ya comment. Tuandikie maoni yako, tutayasoma, lakini kama utakuwa na shuhuda ama neno lolote lile pia tutasoma, usisite kutuandikia. Lakini share link hii katika magrupu mbalimbali. Kupitia wewe injili itasambaa, kupitia wewe watu watasikia neno la Mungu, na katika hilo, kwa kufanya hivyo, hakika Bwana hatakupungukia, hakika Bwana hatakuacha. Ukawe balozi mzuri na balozi mwema wa kulitangaza neno hili la Bwana, na katika hilo hakika Mungu atakubariki, utauona mkono wake, utaona neema yake. Basi nikukaribishe tukaanze ibada yetu hii nzuri kwa pamoja. Mwalike ndugu, jamaa na rafiki kutoka popote pale alipo, kwani tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Mswa Media. Unaweza ukatutafuta pale Facebook, TikTok, Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Mswa Media. Karibu sana tukaanze ibada yetu hii nzuri kwa pamoja, na Mungu akubariki. Mkaribishe mtumishi wa Mungu Apostle Samuel akatuhudumie kwa ujumbe mzuri ambao ameuandaa siku ya leo. Kikubwa ni kuandaa moyo wako, kikubwa ni kujiungamanisha tu na kile atakachokisema mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Andaa moyo wako leo ili Bwana akashuke kukuhudumia katika hilo ambalo kwako limekuwa ni changamoto, limekuwa mtihani. Karibu sana na Mungu akubariki. Mimi ni Ruth Wema Emmanuel.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Mpenzi mtazamaji, mahali ulipo popote, mahali ulipo popote, amini mkono wa Bwana na uwezo wa Mungu utakuhudumia mahali popote ulipoamini. Ya kuwa siku ya leo ni siku ya habari njema kwa ajili ya maisha yako pamoja na familia yako. Kuna watu wamepoteza matumaini, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu hawana tena furaha, lakini Mungu amenipa majira haya. Napozungumza mahali popote ulipo, amini Bwana anaenda kurejesha kila kilichopotea, anaenda kufanya njia pasipokuwa na njia, lakini inua tu kiwango cha imani yako. Na hii ni Mswa Media. Nikamshukuru Mungu mahali popote ulipo. Baba Mungu uliye mbinguni, ninakurudishia heshima na utukufu na nguvu ni zako Bwana Yesu. Baba, nasema asante, kibariki kipindi hiki Bwana, mbariki kila mmoja, muhudumie kila mmoja mahali popote alipo Bwana, katika jina kuu la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 12 tuna ujumbe maalum aliotupa Bwana. Ni mwezi wa kumshukuru Mungu, ni mwezi wa kumtukuza Mungu. Hatuna uwezo wa kumlipa, hatuna kitu cha kuweza kutoa, lakini tuna wajibu wetu kumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea. Kuna mambo mengi ambayo tangia Januari, tangia watu wengi ukitazama umeanza nao, lakini leo hawapo. Wewe ni nani? Lazima urudi Mungu kumpa utukufu. Shukrani huwa inachochea majibu. Shukrani huwa inafungua milango. Shukrani huwa inaimarisha mahusiano kati ya Mungu na kati ya mwanadamu. Lazima unapomshukuru Mungu atazidi kujivunia kuhusu wewe mahali ulipo. Lakini Mungu huwa hapendezwi na watu wenye manunguniko na watu wenye kukata tamaa. Lakini maana yake mtu aliyejua shukrani ni mtu ambaye ana imani, ni mtu anaamini ya kuwa hata mahali ulipo leo ni mkono wa Bwana. Kwa hiyo ungana nami mahali popote ulipo, ukamshukuru Mungu, ukasikiliza kwa makini, halafu uanze kumshukuru Mungu. Kuna mambo utayaona yataanza kubadilika, kuna mambo utayaona yataanza kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wapo ambao tangia Januari wameanza kukata tamaa, wameanza kuona ya kuwa Mungu amewaacha. Nataka nikwambie, Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja nawe, lakini wewe ndio unawaza kumwacha Mungu. Kwa kama ulikuwa na mawazo ya kuondoka mahali ulipo, ni kwa sababu unaona kibinadamu kama unapoteza muda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mahali ulipo, inua kiwango cha imani, anza kumtukuza Mungu. Kuna mambo yataanza kutokea, kuna vitu utaanza kuviona ambavyo kibinadamu vilikuwa haviwezekani, lakini shukrani huwa inachochea namna nguvu ya kujibu maombi yako. Nitaka nikwambie, Martha, Yesu anamwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Lakini Martha anazidi kuzungumza, anamwambia Yesu, huyu mtu amekufa, ana siku 4 ananuka. Lakini Yesu anamwambia mara ya tatu, Martha, ukimwamini hutaona utukufu wa Mungu. Lakini Martha hakuamini. Yesu alipokuja kusimama, alimwita Lazaro, njoo nje, akamshukuru, Lazaro akafufuka. Na mahali ulipo wewe, inawezekana Lazaro wako ni Lazaro kutokufanikiwa. Inawezekana Lazaro wako ni mambo ambayo umeanza kuyafanya kila wakati unafanya, lakini anakufa. Mungu amenipa ujumbe usiku wa leo, lazima mambo yako yatafufuka, lazima mipango yako itafufuka. Mahali popote unaponisikiliza, amini tu mkono wa Mungu. Tayari kwambie, kuna wanadamu ambao walitamani wakuangamize, walipanga mipango yao waweze kukuangamiza, lakini Mungu aliingilia kati, lakini Mungu alisimama kati, ukamshukuru Mungu. Kwa hiyo majira haya ni mwezi wa 12, lazima simama mahali popote kumshukuru Mungu. Tukasome kitabu chetu Zaburi 124 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wanadamu tutasema nini? Wanadamu walipokasirika walitamani mahali ulipo uachane na mume wako, walitamani mahali ulipo ufukuzwe kazini, walitamani biashara zako ziweze kupotea, lakini Mungu yote yale hakuruhusu. Lakini yote yale hakuruhusu. Walijaribu kuyafanya lakini hakufanikiwa. Kuna mengine yalitoka kukumiza, lakini Mungu ameruhusu uwe uko salama. Wewe mahali ulipo, mshukuru Mungu, mwambie Mungu na kushukuru hata uhai ulionao. Katusomee
Kitabu cha Zaburi 124 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kama si mkono wa Bwana
mstari wa kwanza. Biblia inasema kama si mkono wa Bwana aliyekuwa pamoja nawe, Israeli na aseme sasa.
aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mstari wa pili, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipokushambulia,
wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipokuwa juu yetu,
wangetumeza hai. Hasira yao iliyokuwa juu yako,
papo hapo maji yangalitugarikisha,
hapo hapo maji yangetugarikisha.
mto ungalipita juu ya roho zetu. Mstari wa 5, papo hapo yangalipita juu nafsi zetu,
Mstari wa 5. Hapo hapo maji yangepita juu ya nafsi zetu, maji yafurikayo, maana yake matatizo.
maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mitego ya muwindaji.
katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Msaada wetu katika jina la Bwana
Msaada wetu upo katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza wanadamu, maisha yako ulipo leo, wengine wakutamani leo unavyoishi, walitamani usingekuwepo, walienda kwa waganga kutoa kwa kafara kwa ajili ya kuangamize, lakini mkono wa Bwana hakukuacha. Mkono wa Bwana ulikulinda, mkono wa Bwana ulikuokoa na maovu. Kwa hiyo yamkini kuna mambo ambayo unaona kama hajaenda, Lakini Mungu kuna mengi ambayo amekuepusha ndani ya familia yako, amekuepusha ndani ya maisha yako. Wanadamu hasira zao walipopanga mbinu, lazima mtu huyu tumwangamize, lakini Mungu akafunika mkono wake. Ndio maana nimesema hatuna kitu cha kumlipa, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata yale ambayo naona kuna mapito umeyapitia magumu sana, lakini hakuruhusu ya kumaliza. Yale magumu yalipita, kuna mlango wa kutokea. Lazima urudi kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, yale unayoyaona ya kuwa sijatendewa, lazima Bwana atatimiliza, kwa sababu nguvu ya shukrani inaonyesha ni siri ya kuwa mtu huyu ana imani. Kwa hiyo acha kulia, anza kuamini, mtukuze Mungu, mshukuru Mungu, naye Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia. Anza kuyadharau matatizo, anza kumtukuza Mungu. Tengeneza ibada nyumbani kwako ya kumshukuru Mungu, ya kumsifu Mungu, maana wanadamu iliwaka hasira juu yao, nao wanadamu wenye uwezo ambao wenye uwezo mkubwa kuliko wewe, lakini Mungu aliwaangusha chini, lakini Mungu hakuruhusu angamie. Kwa mahali ulipo wewe, inua kiwango cha imani yako cha kumtukuza Mungu. Mwambie hata sasa ni wewe Ebeneza, mwambie hata sasa ni wewe ni Bwana Yesu. Usingekuwa wewe, wanadamu hasira zao zilipowaka juu yetu, lakini wataka watuangamize, Bwana ulikuwa pamoja nasi, hukutuacha tukaangamia. Kwa hiyo sisi leo lazima urudi kwa shukrani. Tena nikwambie, shukrani ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Shukrani ni siri ambayo huwa inaibua majibu yaliyoshindikana. Shukrani huwa inatuliza hata magomvi. Shukrani huwa inatuliza hata hasira. Mtu ambaye umegombana naye lakini unarudi nyumbani unamshukuru Mungu, maanake hujaruhusu moyo wako uwaze maovu, uwaze maovu. Ndio maana kwenye maandiko anasema Biblia, moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Maanake moyo uliochangamka umejawa shukrani, umejawa na imani, lakini moyo uliopondeka huikausha mifupa. Maanake ni moyo ambao hauna furaha yoyote, hauna tegemezi lolote. Kwa nini uhuzunike wakati Yesu yuko pamoja nawe? Kwa nini ukate tamaa wakati Yesu yuko pamoja nawe? Kwa nini upoteze matumaini wakati Yesu yuko pamoja nawe? Nataka nikwambie, mahali ulipo popote, majira haya unaposimama kumshukuru Mungu, kuna mambo utaanza kuyaona yanabadilika, utaanza kushangaa ili nao limetimia. Ni kwa sababu umeonyesha siri ya shukrani. Shukrani inaibua mambo yaliyoshindikana kwa imani, lakini shukrani unaposimama mambo yataanza kubadilika. Mpendwa, kuna mengi ambayo umeomba, lakini kuna mengi ambayo hujapokea. Mshukuru Mungu kwa lile aliyokutendea. Mungu usipoonyesha uaminifu kwenye lile dogo, yale makubwa hata kupatia. Kwa lile dogo lile, usipomshukuru Mungu, manake hawezi ukatendewa yale mengine. Mshukuru Mungu kwa lile aliyokutendea. Hizi siku kibinadamu unaweza ukaziona ni kama chache, lakini kwa Mungu ni siku nyingi sana. Tayari kwambie, Mungu akitaka kufanya leo jambo la kubadilisha historia ya maisha yako, hizi siku zote ulimwengu nzima itajua kuna mtu fulani aliyebarikiwa. Kwa usikate tamaa mahali popote. Jenga imani yako kwa Bwana, jenga imani yako kwa Yesu. Yesu yuko tayari kugeuza upweke. Yesu yuko tayari kugeuza umateka. Yesu yuko tayari kukuponya mahali ulipo, lakini inua kiwango chako, mshukuru Mungu, mtukuze Bwana. Hata kama Bwana sijapata kitu chochote, lakini umeniacha niko hai, Mungu ninakushukuru. Kuna watu wengi wana fedha, wana mali, lakini hawana nafasi muda wa kuweza kupata chakula, lakini we Bwana amekupa uhai, wala hujaugua, uko salama. Mrudishie Mungu sifa na utukufu. Ninapoongea majira haya, kuna watu wako wanatumia gharama kubwa sana kuweza kupata pumzi, kuweza kupata tu kupumua, anatumia dola kila mahali, lakini Mungu amekupa uhai. Mshukuru Mungu, acha kulalamika, acha kumnung'unikia. Mungu yuko tayari kubadilisha historia ya maisha yako, lakini unapoacha kunung'unika, anza kumshukuru Mungu mahali ulipo.